Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyumba Namba 6 iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya 4 hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini huko kwenye application ya SMX app tumeshamaliza yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Nyumba Nambari 6. Cha kufanya wewe ni kupakua application kupitia Play Store, halafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8. Na pia kama kuna simulizi nyingine unaona zinaendelea hapa taratibu, basi tambua moja kwa moja kwamba kwenye application hiyo zimeshakwisha zote kuanzia sehemu za mwanzo hadi sehemu za mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 3 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Paulo alikuwa anajikuta hayuko nyumbani, alikuwa anajikuta yuko kwenye mazingira mengine kabisa ambayo hakuwa anajua kabisa ni wapi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 4. Aliendelea tu kujitetea kwa kutembea kwenda usawa wa mlango wa chumba chake ambacho ndicho pekee kilichokuwa kinaonekana na ndicho kipande ambacho kilikuwa kimebaki kwenye ile nyumba yao. Aliufikia mlango na kisha kanyonga kitasa na kisha kusukuma, lakini ile tunamalizia kufungua mle ndani zilionekana karatasi zikiwa hewani zinapeperushwa na upepo kama kimbunga. Paulo aliposimama mlangoni kuzitazama hizi karatasi, zote zilianza kutoa chini na kutulia, na kila karatasi sehemu yake. Ilimbidi sasa Paulo ashangae na kutazama kila pembe ya chumba chake. Hata ule upepo mkali pia na wenyewe ulienda na ukatulia mpaka chumba kilipoa kabisa na kuwa kama kilivyokuwa kila siku. Ndipo sasa aliposema geuke nyuma na kujikuta akiwa anajiona kama mwenda wazimu aliyekuwa anataka kupona ama aliyekuwa anataka kuzidiwa na wenda wazimu zaidi. Alikuta nyumba yao iko sawa kabisa, wala kuweza kabisa kuona ile miti ama kuona ule msitu. Kila kitu alichokuwa anakiona ndicho kilichokuwa kinaonekana kila siku pale nyumbani kwao. Na tena mbaya zaidi, hata mama yake naye pia alikuwa anamtazama na alikuwa amesimama tu mlangoni kwenye chumba chake. Una matatizo gani baba? Mama akauliza vile. Ina maana kwamba hujasikia ninachokuuliza ama? Hapana mama. Sasa shida kitu gani? Maana nimekuona tangu mwanzo unatoka chumbani kwa dada yako mpaka umefika hapa. Sasa sijui ulikuwa unaniogopa mimi ama ndio bangi ulizoanza kuvuta, maana hata sikuelewi wewe. Lakini mama, ina maana kwamba muda wote wanakuita ulikuwa unisikii ndio? Ulikuwa unaniita mama? Paulo aliuliza vile kwa mshangao kidogo. Yaani ni kwamba ulikuwa unisikii kabisa wakati mimi niko hapa na wewe uko hapo jirani tu hapa? Mbona haya ambayo unazungumza sasa hivi unayasikia vizuri tu? Mama, mimi hata sielewi kabisa. Huelewi kitu gani? Ama umeanza kunywa pombe umeelewa labda? Hapana mama. Haya. Inakubidi sasa uondoke hapa hata kabla hiyo siku ya kuondoka haijafika. Alizungumza vile mama na alikuwa anafungua mlango wa chumba chake na kuingia ndani akimwacha Paulo akiwa anabaki tu anashangaa. Huu mwaka wangu kabisa huu. Paulo alizungumza vile na alikuwa anaingia ndani chumbani. Taratibu aliingia ndani na alikuwa anatazama kile chumba na kisha kutazama yale makaratasi ambayo yalikuwa yametulia chini tena yakiwa yamejikusanya sehemu moja. Paulo hakutaka kabisa hata kujiuliza sana kuhusiana na zile karatasi. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kujitupa pale kitandani na kujifunika shuka gubi gubi kwa uoga ambao walikuwa nao. Siku ya siku sasa ilifika na mzee Gunda bado alikuwa hajarudi nyumbani. Bado alikuwa yuko Arusha kikazi na kwa watoto wake. Waliamua siku hiyo sasa kuchukua gari yake na kwenda nayo eneo la tukio. Hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kupata wanafuu wa kutosimamishwa njiani na askari ambao walikuwa doria. Hivi mnaamini kwenye hii mbinu mliotumia? Waki aliuliza vile na alikuwa anawatazama tu wenzake ambao hawa walikuwa wamo wote ndani ya gari ya mzee Gunda. Wasiwasi wako ni kitu gani sasa? Dorina akauliza vile. Sasa ni kwa nini tutumie gari la baba yenu? Waki aliendelea kuuliza vile. Utaelewa tu mara baada ya kumaliza kufanya kilichotuleta hapa. Dorini aliendelea tu kuzungumza vile. Na matatizo yenye na mnataka kuzua jambo kubwa ambalo tutashindwa kabisa kulizima, mnajua. Waki aliendelea tu kuwatahadharisha wenzake. Wewe mbona muoga sana kaka? Si washakwambia kwamba mzee wao hayuko amesafiri ama? Sasa wasiwasi wako uko wapi wewe? Je, alidakia vile. Wewe zungumza tu hapa kama mtu kweli. Wakati akikuzagaa wewe unakimbiliaga Kenya kwa mama yako. Sasa hayo ni matusi hayo. Ndio nakwambia ukweli sasa. Hey guys. Sasa tutaendelea kubishana mpaka saa ngapi hapa? Tushakaribia eneo husika tayari. Paulo alimdakia vile dada yake. Ni wapi hapo? Waki aliuliza vile na ukweli alikuwa anashusha kioo cha gari na kisha kuchungulia nje.
Nyumba ni ile pale katikati ya yale magorofa, mtaa ule pale wa katikati. Paulo alizungumza vile na alikuwa anamulika na tochi yake, kwa maana kwamba walikuwa wamezima taa zote za gari na walikuwa wanalitembeza chukuchuku. Paulo alikuwa anamulika kile kitabu, alikuwa anasoma mazingira ya usawa ile nyumba na kisha akawa anawaelekeza wenzake. Kwa hivyo kwenye hii mission ya kwenye hii nyumba, mwamba ama mwongozaji mkuu wa mission hii alikuwa ni Paulo, na kila mmoja alikuwa anamsikiliza yeye tu, kwa maana kwamba walijua kwamba yeye ndio alikuwa anajua kila kitu kuhusiana na ile nyumba. Walisogeza gari kimya kimya, japo ilikuwa lina unguruma, lakini muungurumo wake ulikuwa ni mgumu sana kusikika kwa zile nyumba za jirani. Inatakiwa sasa tuende tukalibane pale hili gari, Paulo alizungumza pale na alikuwa anampatia maelekezo dada yake. Ni kwa nini sasa tukaweke pale hiyo gari? Waki aliuliza vile kwa maki kweli kweli. Nina maana yangu kaka, sawa, alizungumza vile Paulo, na alikuwa anaendelea tu kusoma kile kitabu. Kweli Dorini alianza kuisogeza gari mpaka pale ambapo alikuwa ameelekezwa na Paulo, na kisha alipaki vizuri kabisa na kwa utaratibu mkubwa. Muda huo wote sasa alikuwa anaonekana Waki akiwa anaitolea macho ile nyumba tu, na kwa alikuwa anaonekana kujawa na tamaa machoni mwake. Gari iliposimama tu, wa kwanza kushuka alikuwa ni Waki, alikuwa anafuatiwa na Jay, na kisha alifuatiwa na Paulo, na wa mwisho alikuwa ni Dorini. Waliposhuka tu kwenye gari walijikuta wakiwa wanasogelea na kumtazama Paulo ambaye huyo alikuwa ameshikilia kile kitabu mkononi tu. Kinachofuata sasa ni kitu gani mara baada ya hapa? Waki aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama Paulo. Tunakwenda sasa pale mlangoni kusudi tuingie ndani, Paulo alijibu vile na huku alikuwa anaanza kutembea. Watu walianza kumfuata Paulo na huku alikuwa na matumaini kwamba watakwenda kufanikiwa alichokuwa amekipanga. Haraka haraka sasa wakausogelea ule mlango wa mbele, na mtaa mzima ulikuwa uko kimya kabisa na kukuwa na dalili za mtu ama watu kupita pita nje ya ile mitaa. Na unaambiwa kwamba nyumba zilikuwepo na watu wapo wanaishi kwenye hizo nyumba vizuri tu, lakini ukifika hapa kwa haraka haraka hauwezi kabisa kujua kama kweli kulikuwa na watu wanaishi humo ndani. Baadhi ya nyumba zilikuwa zinaonekana kama kuna taa zinawaka kuashiria kwamba kuna watu walikuwa wanaishi humo, na nyumba nyingine zilikuwa ziko kimya kabisa, hakuna taa wala dalili za watu kuwemo. Kwa ufupi ni kwamba hii mitaa ama huu mji ulikuwa unatisha kweli kweli kwa ule ukimya wake, maana hakuna binadamu ambaye angeweza kuhimili ule ukimya. Wakajikuta wakiwa wamesimama mbele ya mlango wa ile nyumba, na kwenye ule mlango kulikuwa na kibao kilichokuwa na namba 6. Watu wote walikuwa wamesimama tu, na huku alikuwa anamtegemea Paulo kwa kila kitu. Paulo alikuwa anahangaika tu kutafuta funguo kwenye begi lake, na wenzake walikuwa wanamtazama yeye tu. Unasubiria kitu gani sasa? Waki aliuliza vile kwa sauti ya chini. Natafuta funguo hapa husika, maana ziko nyingi hapa, Paulo alizungumza vile na huku alikuwa anahangaika na funguo zake. Fanya fasta basi, Waki alisisitiza vile na huku alikuwa anapepesa macho nyumba za jirani. Paulo aliendelea tu kuhangaika na funguo za ule mlango, na huku alikuwa mwenye kujiamini kweli kweli, na wenzake walikuwa wanamulika na tochi zao kuhakikisha hakuna kitakachoshindikana. Kwa bahati nzuri walifanikiwa kufungua ule mlango, na kila mmoja alibaki akiwa anamtazama tu mwenzake na kujiuliza ni nani anayetakiwa kuanza kuingia ndani. Mara baada ya kutazamana kwa muda mrefu sasa, ndipo Paulo mwenyewe alipoanza kuingia, na wenzake walikuwa wanafuata nyuma nyuma, na tena walikuwa kwenye umakini mkubwa kweli kweli. Walipofanikiwa wote kuingia ndani, walisimama kwanza na tochi zao zilikuwa zinawaka. Walikuwa wanamulika kila kona ya ile varanda, na kila mwanga wa tochi ulipokuwa unagonga kwenye kuta za ile varanda, walikuwa wanakutana na vitu vya thamani, na walikuwa wanaona samani za kila aina zilizokuwa kwenye ile varanda. Inaelekea kwamba kwenye nyumba kuna mali nyingi sana, Dorini alizungumza pale, na alikuwa anamulika upande wa pili wa ukuta. Ile tu mwanga unagonga ukutani, walijikuta watu wanashtuka na kuhamaki. Ilikuwa ni mara baada ya kukutana na sura mbovu ya mtu ilikuwa inatiririka damu, na ilikuwa na watazama wao tu. Hakuna hata mmoja ambaye hakushtuka mara baada ya kuona tukio hilo. Kila mmoja alijikuta akiwa anashtuka na kutaka kukimbia kwa kile ambacho alikuwa amekiona mbele yake. Kwa pamoja walijikuta wakiwa wanatoa ule mguno wa mshtuko, na huko macho yao yalikuwa bado yamekodoa tu kwenye ile sura. Lakini walipotazama kwa makini walijikuta wakiwa wanajiona wenda wazimu. Ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba lile lilikuwa ni sanamu tu la kuchongwa na lilikuwa limevishwa sura ya plastiki, na tena hata zile ambazo walikuwa wanajua labda pengine zilikuwa ni damu, zilikuwa ni nyuzi nyekundu ambazo zilikuwa zimewekwa kwa utaalamu wa hali ya juu kweli kweli, na kuwa kama damu ambazo zilikuwa zinachuruzika kwenda chini. Mimi nilijua mtu kabisa yani. Waki alizungumza pale na alikuwa anakisogelea kile kinyago. Yani kimejua kweli kututisha mshikaji wangu. Dorini alizungumza pale na alikuwa anatafuta sigara yake kwenye mfuko wa suruali yake ya jinsi. Unataka kufanya kitu gani Dorini? Jay akamuuliza pale Dorini. Kwani wewe unaona mimi nataka kufanya kitu gani? Tulishakukataza wewe kwenye misheni, hutakiwi kabisa kuvuta sigara zako, bora uelewi. Alizungumza pale Jay na alikuwa anampokonya Dorini ile sigara na kuweka mfukoni mwake.
Lakini wakati wanajadili na hayo mambo, ghafla tu wakaona kama kuna mtu alikuwa amepita kwa nje, na tena naye pia alikuwa ameshika tochi kama wao. Kilichowashtua zaidi wao ni kuona ule mwanga wa tochi ukimulika ukutani na madirisha, kuashiria kwamba aliyekuwa ameshika ile tochi alikuwa amekimbia. Na ni kweli walipogeuka nje tu wakaona mtu alikuwa anaishirizia kwenda upande wa pili wa nyumba ile, na huko vishindo vya nyayo zake vilikuwa vinazidi kusikika. Walitulia kwanza kwa muda na kutazama na usoni wakiwa wanaulizana huyo alikuwa ni nani aliyekuja nyuma yao, lakini hawakupata kabisa majibu. Mara kila ambapo alikuwa anajitazama walikuwa wanajikuta walikuwa wametimia kwamba labda pengine mwenzao ndio alikuwa ni yule aliyepita na tochi kule nje. Hapana, ina maana kwamba kuna watu wengine wanalijua hili swala ama? Dorina akauliza vile. Sidhani kama kuna watu wengine wanalijua hili swala, Paulo alijibu vile. Sasa huyo nje atakuwa ni nani? Hilo swali gumu sana hilo. Kabla hata Paulo hajamaliza kuzungumza, mara mlango ukaanza kuonekana ukijifunga wenyewe taratibu, na huku alikuwa hawaoni mtu ambaye alikuwa anafunga mlango huo. Kila mmoja alijikuta akiwa anashikwa na butwa mara baada ya kuona ule mlango alikuwa anajifunga wenyewe, na tena ulikuwa unajifunga taratibu kama vile kuna mtu alikuwa anaurudisha. Na kingine kilichokuwa kinawapatia mashaka wa watu ilikuwa ni kuona kile kitasa kama kilikuwa kimenyongwa na mtu hivi, maana kilikuwa kimetazama chini, na ulipojifunga kabisa kile kitasa sasa kilionekana kikiwa kinajifyatua kudhihirisha kwamba kuna mtu alikuwa amekishika sasa na kiachia. Paulo alimtazama dadake ambaye huyu alikuwa amesimama karibu na ule mlango. Ndipo sasa Doreen alipoanza kupiga hatua kusogelea ule mlango, na wenzake walibaki tu akiwa anamtazama bila uoga. Doreen aliufikia ule mlango na kisha akashika kile kitasa na kukunja, na kisha alivuta mlango na wenyewe ukakubali kufunguka. Doreen aliufungua mlango hadi mwisho kabisa na kuwatazama wenzake kama kuadhirisha kwamba mlango hauna tatizo. Ndipo sasa aliporudisha tena na kufunga mlango. Mimi nilikuwa nataka nishangae ese. Ina kwamba mauzauza ndio yetuanzia hapa hapa wakati tuko na mtaalamu kabisa. Je, alizungumza vile na alikuwa anamulika na tochi yake juu ya dari ile pale kwenye varanda. Yaani hapa tulichokidhamiria lazima kitimie kabisa. Waki alizungumza vile na alikuwa anatoka kwenye kile kinyago na kusogea kule ambako alikuwa amesimama Paulo. Walianza sasa kupekua pekua kila kona ya ile varanda, na huko kila mmoja sasa alikuwa anachukua kitu ambacho alikuwa anakiona kwamba kilikuwa kinamfaa yeye hapo baadaye. Walikuwa wanachukua hivi vitu vidogo vidogo, lakini lengo lao kubwa lilikuwa ni kuchukua sanduku ambalo hili walikuwa na imani kubwa kabisa kwamba limo ndani ya hii nyumba nambari 6. Walipokusanya vitu vya kutosha sasa na kuzunguka karibia varanda nzima, ndipo sasa waliposogeleana na kusimama katikati ya ile sebule. Inatubidi hapa sasa tutawanyike. Hii nyumba ni kubwa sana mnajua, hatuwezi kuimaliza kwa utaratibu kama huu. Waki alizungumza vile na alikuwa anatengeneza begi lake mgongoni. Watu walitazamana kama kukubaliana na ile kauli ya Waki, na kisha wanaanza kutawanyika kila mmoja kwenda njia yake. Kuna aliyepanda ngazi kwenda juu kwenye vyumba vya kulalia vilivyopo gorofani, na kuna mwingine aliyekwenda upande wa jikoni, na kuna wengine pia waliamua kwenda sehemu ambayo ilikuwepo store, na mwingine aliamua kwenda juu zaidi kwenye upande wa vyoo pamoja na mabafu. Kila mtu alikwenda sehemu yake katika jumba hili. Watu hawa walikuwa wanatembea kwa uangalifu kweli kweli, kana kwamba kuna watu walikuwa wanaishi kwenye hii nyumba, na kumbe wenyewe walishagaondoka miaka mingi iliyopita huko, na huko nyumba hii ilikuwa haikaliwi kabisa na mtu yoyote tangu wale Wajerumani waondoke. Lakini kwa jinsi nyumba hii ilivyokuwa inaonekana, unaweza kusema kabisa kwamba kuna watu walikuwa wanaishi na kufanya usafi kila siku, maana nyumba ilikuwa ni safi balaa. Kulikuwa hakuna vumbi kabisa wala mabaibui kwa pale chini na jikoni pia. Sijajua kwa huko store ilikuwaje. Kwa upande wake Bwana J yeye alionekana akiwa anatembea mitaa ya jikoni, na moja kwa moja sasa huku alikuwa ameshika tochi yake mkononi, alionekana kusogelea mlango na kuingia jikoni. Unaambiwa kwamba hao mabwana walikuwa hawana hata uoga kabisa kwa jinsi usiku ule walivyokuwa wanatisha. Halafu wao walikuwa wakifanya matembezi, utasema kwamba ni nyumbani kwao kabisa. Nyumba ilikuwa kimya kabisa. Jay hakuweza kabisa hata kusikia sauti za wenzake huko ambako alikuwa ameelekea. Unaweza kusema kwamba kama alikuwa yuko peke yake kwenye ile nyumba kabisa. Akajikuta akiwa anapiga hatua ndogo ndogo kabisa na kuona alikuwa ameufikia ipasavyo ule mlango wa kuingilia jikoni, lakini kabla hajaufikia kisawasawa akajikuta mwili wake unasisimka mpaka nywele za kichwani zikasimama. Alitulia kidogo na alikuwa anajiuliza kama kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kumtokea, lakini wakati akiwa bado tu anajiuliza maswali hayo, nyuma yake alionekana mtu ambaye huyu alijifunika shuka jeupe mwili mzima mpaka uso wake pia ulikuwa umefunikwa. Yule mtu alibaki tu amesimama akiwa anamtazama Jay ambaye huyu alikuwa ametulia tu anahisi kama nyuma yake kulikuwa na mtu. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na nywele zake sambamba na vinywele vyote vya mwili kumsimama.
Mambo sasa yalianza kuwa magumu na ya kutisha ndani ya nyumba hii nambari 6. Sasa kama ni simulizi yetu basi ndiyo kwanza inaanzia hapa, kwa sababu huko kote ilikuwa ni utangulizi tu wa hii hadithi na hii nyumba nambari 6. Maana kimbembe cha simulizi kimo ndani ya nyumba hii, na ndipo haswa haswa kwenye yale mambo yote mazuri na ya ajabu humo ndani. Ilikuwa sio nyumba ya kawaida kabisa, maana kwa mujibu wa hadithi za wazee wa zamani wanakuambia kwamba hakuna mtu aliyefanikiwa kuingia kwenye hii nyumba nambari 6 alafu eti akatoka mzima mzima, akatoka salama nje na kuendelea na maisha yake. Hakuna hata mmoja. Wenyewe walikuwa wanakuambia kwamba kuingia ni rahisi kabisa, lakini kutoka ni ngumu sana kwenye nyumba hii, na hakuna hata mmoja aliyeweza kutoka salama kwa wote walioingia ndani ya nyumba hii. Watu wengi hususan wakiwa vijana walipotelea ndani ya nyumba hii na haijulikani kabisa ni wapi ambapo walikuwa wamekwenda. Maana walipokuwa wanakuja mchana kuchungulia, walikuwa hawaoni mtu kabisa wala hawaoni kabisa kitu, lakini kwa idadi kubwa ya watu iliyokuwa inaingia humo ndani bila kutoka kabisa. Sasa wakabaki kujiuliza, kwani hao watu walikuwa wanaenda wapi? Na kama waliingia ndani ya hii nyumba ni kwa nini sasa hata mchana ukija kuchungulia usiweze kuwaona? Na kwa idadi ya watu waliokuwa wamepotelea humo ndani walikuwa ni wengi sana, na kama ungewakusanya wote kwa pamoja basi nyumba ingekuwa ni ndogo, isingetosha kabisa kuhifadhi watu wote kama hao. Watu walikuwa ni wengi kuliko hata ukubwa wa nyumba, lakini kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba ni nyumba ya kichawi, basi ndio maana walikuwa wanafikia hatua ya kuita nyumba ya mashetani. Nikisema nyumba ya mashetani simaanishi simulizi iliyoandikwa na Bwana Kigoye ambayo inajiita nyumba ya mashetani, bali ni nyumba ya kustaajabisha hii nyumba nambari 6. Humo bwana hakuna kupona hata siku moja. Yaani ukiingia wewe jihesabie tu kwamba wewe ni wakufa tu ama wakuwa mtumwa milele kwenye hiyo nyumba. Ni simulizi iliyobeba kila aina ya misukosuko kama misukosuko ya kwenye simulizi hii ya nyumba nambari 6. Lakini unaambiwa kwamba kwenye hiyo nyumba ya mashetani kuna visa na matukio ambayo haya yaliyomo humo hayafui dafu hata kidogo. Sasa kama matukio ya humo ndani hayafui dafu, sasa kwenye matukio ya humo kwenye hiyo simulizi ya nyumba ya mashetani yatakuwaje? Wajiulize tu hilo swali mara baada ya kufikia mwisho wa simulizi hii, alafu utapata jibu hiyo nyumba ya mashetani itakuwaje. Maana matukio ya humo ndani sio ya kitoto wala sio ya kipole zaidi. Hii ndiyo nyumba nambari 6 sasa. Sasa wewe unakuja kuja tu mjini, unatoka Njombe huko kwa kina Felix Mwenda, alafu unajifanya mzee wa mipango mingi huko na sahau kabisa kifo kama kipo kwenye kila hatua unayopiga. Weka kifo kwenye kila mipango yako mapema tu, hata kabla akija kufikia na ukaanza kulaumu wao, mbona huko ni taarifa na wakati nimeanza kujenga nyumba yangu mpya jana tu. Sasa hawa ndugu zangu walijifanya kupanga mipango yao yote bila kujua kwamba kuna kifo baadaye. Walipanga mipango yao vizuri tu kwamba wanakuja kuiba sanduku kwenye hii nyumba bila kusahau kwamba kuna kifo pia. Je, watafanikiwa kutoka salama ndani ya nyumba hii nambari 6? Mimi na wewe hatujui. Lakini tuendelee tu kuifuatilia simulizi hii, tutajua tu kinachojiri huko mbele. Taratibu sasa Jay alianza kugeuka nyuma yake kusudi aweze kuona kama kweli kulikuwa na mtu ama ilikuwa ni hisia zake tu mbaya zilikuwa zinampelekesha. Lakini alipogeuka akaona kama kulikuwa na mtu alikuwa amepita kwa kasi upande wake wa pili, na aliposema geuke kwa kasi pia alijikuta akiwa anaona kama kimvuli tu kikiwa kinaishia ambako alikuwa ametoka yeye. Alibaki tu anashangaa kana kwamba kuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hilo. Wakati akiwaza yote, hata yule mtu pia ambaye tuliweza kumuona alikuwa amesimama nyuma yake hakuonekana tena, bali alionekana mtu mwingine akiwa amevaa nguo nyeusi mwili mzima. Alikuwa anapita kwa kasi mpaka kumfanya Jay astuke na kutazama kule ambako alikuweza kumuona alikuwa ameelekea, lakini hakufanikiwa kabisa kuona chochote. Sasa Jay maji yakawa yameanza kumfika shingoni kwa vile vibweka ambavyo alikuwa ameshaanza kukutana navyo. Alikuwa anaona sasa ngoma inakuwa nzito. Tunamwona sasa alikuwa anatazama kwa makini kweli kweli ukutani, kisha anaanza kusikia sauti za vyombo jikoni. Taratibu Jay akatafakari na kusikiliza kwa makini sauti hizo. Anapogundua kwamba ni kweli ni sauti ya vyombo, ndipo sasa anaamua kupiga hatua kwenda kule jikoni. Ilikuwa ni sauti ya kushangaza kwa ajili ya kwamba kulikuwa na kama mtu anavigonga kwa makusudi kabisa vyombo. Labda pengine mara baada ya kumuona Jay yuko mitaa ile ile. Mara baada ya kuona kama mambo yanataka kuwa magumu kwa upande wake, Bwana Jay anaamua sasa taratibu kuchomoa bastola yake ambayo ilikuwa kiunoni, na kisha anachungulia jikoni, lakini haoni mtu kabisa. Anaonekana kupiga hatua kwenda jikoni na huku macho yake yalikuwa kila kona, lakini nyuma yake anaonekana mtu ambaye alikuwa amejifunika shuka jeusi kukuu, ambaye huyu alikuwa anatoka nyuma ya mlango na kwenda nje ya jiko. Ile Jay tu anageuka kwa kasi, hakuna mtu, anaisha kusikia miburuzo tu ya miguu. Sasa ukisikia mtu ameingia cha kike basi ndio kama hivi. Kinachotaka kumtokea Jay hapa ni kama ameingia choo cha kike.
Maana alikuwa haoni mtu yeyote zaidi ya kuhisi kama kuna mtu amepita tu, lakini ile anasema tu ageuke hakuna mtu. Muda mwingine sasa akawa anaona kabisa mtu yule pale kapita kwa kasi, lakini akimfuatilia anakosa kabisa kuona alikuwa ameelekea wapi na kuamua kutulia tu. Lakini moyoni alikuwa anajua yeye jinsi gani mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanamwenda mbio. Haraka sasa je aliwahi na kisha kwenda kuchungulia kule ambako alikuwa ameonekana yule mtu aliyevaa nguo nyeusi kuukuu, lakini anafanikiwa kuona shuka jeusi lilikuwa linaishia kwenye kona bila kujua ni nani ambaye alikuwa amelivaa. Je anatulia na huku alikuwa ameshika bastola yake mkononi na mawazo kichwani yalikuwa yamemjaa mara baada ya kuona kile kioja kilichokuwa kimetokea. Mara baada ya kujiuliza kwa muda kidogo sasa ndipo nakata shauri na kuanza kulifuata lile shuka lilipokuwa limeelekea. Tukiachana na bwana Jay sasa tuje kumuona bwana Waki na yeye pia huko ambako alikuwa amejichagulia kwenda. Ikumbuke kwamba wote wako ndani ya nyumba moja hii na ndiyo nyumba hiyo hiyo nambari 6. Wengine nao pia walikuwa nakutana na maswaibu huko ambako aliko. Huku bwana Waki naye pia alikuwa ameshachoma bastola yake na muda wote ilikuwa iko mkononi tu, na huku mkono mwingine ulikuwa amekamata tochi. Waki alikuwa anatembea kwa kujiamini kweli kweli, na huku kama kawaida yake alikuwa ameshika bastola mkono wa kulia na huku kushoto alikuwa ameshika tochi akiwa anatembea kwenye korido iliyokuwa na vyumba vingi. Vile vyumba viliweza kuonyesha kwamba Waki alikuwa amekuja kwenye upande wa vyumba vya kulalia, na tena kulikuwa kumetulia kweli kweli bila kuwa na buguda yoyote ile. Huku kulikuwa na juu kabisa ya gorofani, na alikuwa anaonekana Waki kama kujiamini kweli kweli mpaka kupitiliza. Anaonekana akiwa anafika kwenye mlango wa kwanza na kisha anajaribu kufungua, unakuwa mgumu, anaachana nao na kisha anafungua mlango wa pili na wenyewe pia anakuta mgumu, anaachana nao. Sasa Waki akajifanya kama baba fungua milango kwa kushika kila mlango kutaka kufungua hivi. Ama kwa wale watoto wa mjini wanakuambia kwamba mwenge hauruki kijiji. Yaani ukipangwa kupita kijiji fulani basi hakuna kijiji ambacho kitakachorukwa, lazima kitapitiwa na huo mwenge. Sasa ndio huyu bwana Waki ambaye naye pia hakutaka kabisa kuacha hata mlango mmoja bila kujaribu kufungua. Tunamwona alikuwa anazidi kupiga hatua kuelekea mlango unaofuata na kisha anasimama ili kusudi aufungue. Lakini wakati anataka kushika kitasa cha mlango ule, pembeni yake anaonekana mtu akiwa anapita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Anaonekana Waki akiwa anashtuka kweli kweli na kutazama kule ambapo alikuwa amemwona huyu mtu akiwa anapita, lakini anabaki tu kuona shuka jeusi lilikuwa linaishia kwenye kona taratibu. Anaonekana Waki akiwa bado tu ameduana, huku alikuwa anaikamata bastola yake kisawasawa. Alianza kunyata taratibu kusogea kule shuka ambako lilikuwa limeelekea. Kabla hajapiga hatua ya pili, nyuma yake anasikia mlango wa chumba kimoja kati ya vile vyumba vya nyuma ulikuwa unafunguliwa. Anageuka kwa kasi, lakini nako anaona kama mtu alikuwa anamalizia kuingia ndani. Akiwa anashangaa shangaa ile hali, bado anasikia tena mlango wa chumba cha nyuma yake mwingine ulikuwa unafunguliwa, na ile tu anageuka anajikuta akiwa anakumbana na mtu mwenye sura chafu na ya kutisha akimpita kwa kasi kweli kweli. Hakuna kilichofuata zaidi ya kelele tu ambazo hizi zilisikika kutokea kwa Waki, maana yule mtu aliyokuwa amefuata na kumpita kwa kasi ya kuwa mtu wa kawaida kabisa. Kiherehere chote cha kutaka kufungua kila mlango kilimwisha pale pale. Bwana Waki anaonekana akiwa anaanguka chini, huko tochi na bastola yake vilikuwa vimeanguka pembeni yake, na huko naye pia alikuwa amepoteza fahamu pale pale. Wakati Waki akiwa anakumbana na chamoto chake, huku sasa kwa bwanadada Doreen, yeye alikuwa anaonekana akiwa anatembea na huku alikuwa makini kabisa na tochi yake sambamba na bastola kama kawaida. Lakini kabla hajapiga hatua nyingi zaidi, anaonekana kushtuka mara baada ya kusikia kelele za Waki. Pale pale Doreen anageuka na kisha kutazama kule sauti ilikokuwa imetokea, na kwa bastola yake ilikuwa mkononi na tochi ilikuwa inawaka. Mpuuzi sana huyo. Sasa makelele ya nini usiku wote huu? Doreen alijisemea vile, na huku alikuwa kama anashangaa hivi kutokana na zile kelele za Waki. Wakati anajiuliza hivyo, mara tochi yake ilianza kuzimazima. Anaonekana Doreen akiwa anahangaika kuiwasha tochi yake, lakini ghafla anahisi kama kulikuwa na mtu alikuwa anamsogelea. Anageuka na huku alikuwa analazimisha tochi wake, na kisha anafanikiwa kuwaka na kumulika mbele. Hakuti mtu yoyote ule. Akiwa anatazama tu, mara tochi ikazima tena. Anaonekana Doreen akiwa anahangaika kuwasha tochi, mara ghafla inawaka na kukutana uso kwa uso na mtu wa kutisha. Doreen anaonekana kushtuka kweli kweli, na huku alikuwa anapiga kelele na tochi ikazima pale pale. Na kisha anaonekana sasa akiwa anahangaika kuiwasha tochi kwa kupiga piga, mara inawaka mara inazima, kisha anamulika tena, lakini haoni mtu. Doreen anaamua sasa kuondoka kwenda kule ambako alikuwa ameelekea Paulo. Mambo yalikuwa mazito kweli ndani ya nyumba hii, na wakajikuta wakiwa wanakutana na mambo ambayo hawakuyatarajia kabisa hapo mwanzo kama yatakuwa hivyo. Tukija sasa katika upande ambako alikuwepo bwana mdogo Paulo, yeye alikuwa anaonekana akiwa kwenye chumba kimoja ambacho hiki kilikuwa na store. Kile chumba kilikuwa na vitu vingi mithili ya vitabu ambavyo hivi Vilikuwa kwenye makabati ya mbao sambamba na masanduku mengi ya mbao ambayo haya yalikuwa yameshakaa mno. Yale masanduku sambamba na yale makabati ambayo yalionekana kutandwa na baibui kila kona, kiasi kwamba sasa muda mwingine Paulo alikuwa analazimika kutoa tando za buibui sambamba na kuvuta vumbi ndipo aweze kuona vizuri kilichopo mbele yake kilikuwa ni kitu gani. Hakika hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya zamani kweli kweli, licha kwamba kulikuwa na vitu vilivyokuwa na thamani kubwa sana endapo kama mtu anafanikiwa kuvichukua, lakini pia kulikuwa kumetulia kwenye kile chumba. Hakukuwa na bugudha wala rapsha rapsha zozote zile zaidi ya kelele za mdundo wa moyo wa Paulo tu, sauti za misogezo ya nyoyo zake na jinsi alivyokuwa na hema kwa kuvuta na kutoa pumzi nje na kuvuta ndani. Paulo yeye alikuwa anaonekana kuwa tofauti kabisa na wenzake kwa sababu alikuwa anajiamini mno. Bwana Paulo alikuwa anajiamini kiasi kwamba kila hatua ambayo alikuwa anaipiga hakuwa na shaka kabisa ndani yake, maana alikuwa anaamini kwamba ni hatua salama kabisa kwake. Na yote hayo ilikuwa ni kwa sababu mpaka muda huo alikuwa hajui kabisa ni kitu gani ambacho kimewatokea wenzake huko ambako alikuwa amegawana kwenda. Mwanaume alizidi kuzipiga hatua zake kwenda mbele tu, na huku mkononi mwake alikuwa ameishika tochi yake kisawasawa. Hiyo tochi iliweza kumsaidia kuona ni wapi ambapo alikuwa anatakiwa kukanyaga na ni wapi ambapo alikuwa anatakiwa kushika na kugusa, na hata muda mwingine ilimsaidia kujua ni wapi ambapo alikuwa anatakiwa kugongesha mboni zake za macho pindi mwanga wa tochi unapotua mbele yake. Alikuwa amekwisha anza kutembea taratibu kuzidi kuingia ndani ya kile chumba, na kwa macho yake alikuwa anakwenda sambamba na ule mwanga wa tochi yake. Taratibu sasa Paulo anaonekana kulisogelea sanduku mojawapo na kisha anapitisha mkono kama kulipapasa na kulipita kwenda kupekua baadhi ya vitabu ambavyo hivi vilikuwa mbele ya lile sanduku. Kile kitendo cha Paulo kupitisha ule mkono wake liliweza kuonekana vumbi fulani ambalo hili halikuwa ni la kawaida kabisa, lilikuwa linatimka kwenye ile sanduku. Lilikuwa ni vumbi ambalo hili lilikuwa limenyanyuka hewani kidogo na kisha likarudi tena kwenye uso wa lile sanduku, lakini lilipokuwa chini likafuta hata zile alama za vidole vya Paulo na kuwa kama halijaguswa hivi. Kwa kawaida mtu yoyote ikitokea amepitisha mkono wake ama kiganja kwenye vumbi lililokakamaa, basi lazima kuna alama zitabaki kwenye ile vumbi na kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa amegusa. Na muda mwingine pia wanaweza hata kuandika neno juu ya lile vumbi na likasomeka vizuri. Lakini kwenye hili sanduku mambo hayakuwa hivyo. Yani kulikuwa kama kulivyokuwa awali kabisa. Yani kama hakujaguswa kabisa na hakujawahi kabisa kuguswa kwa miaka mingi. Na kitu kingine kilichokuwa sio cha kawaida ni kwamba wakati ile vumbi linanyanyuka juu lilikuwa limetengeneza kitu kama fuvu la mtu na kupotelea hewani kabisa. Hakika hii nyumba ilikuwa sio nyumba ya kawaida hata kidogo. Hata mimi nikiambiwa ya kwamba napewa mke mzuri tena binti malkia wa Uingereza kabisa, nisingekubali kabisa kuingia ndani ya nyumba hii. Hapo ndipo sasa mtu anapokuja kujua ni kwa nini wale wazee wa zamani walikuwa wanaita hii nyumba ni nyumba ya mashetani. Ni kwa sababu ya hivi vimbwanga ambavyo tunakuja kuviona leo, ni baada ya hawa wakina Paulo kuingia ndani yake. Kweli nyumba hii ilikuwa imemeza mamia ya watu waliokuwa wanaonekana kwamba walikuwa na tamaa kwa miaka hiyo, na wanaambiwa kwamba kwa miaka ya hivi karibuni hakuna watu waliokuwa wanatamani kuingia kwenye hii nyumba kabisa. Hawa wakina Paulo ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa hii miaka ya karibuni kuingia kwenye nyumba kama hii. Na tena wengine walikuwa wanaingia wakiwa na habari zote kuhusiana na hii nyumba, lakini waliweza kuingia kuliko wale wenzao wa mwanzo ambao walikuwa hawana habari nyingi kuhusiana na hii nyumba. Yani wao ndio walikuwa watu wa mfano sasa. Hao ndio wanadamu bwana. Mwanadamu wa leo anaweza akajua kabisa kwamba pale bwana kuna hatari, hautakiwi kabisa kwenda, lakini bado kuna mtu atataka kwenda kujaribu kusudi athibitisha kama ni kweli kuna hatari kama habari zinavyosema. Mtu anaambiwa kabisa bwana kwamba yule dada ama yule kaka ameathirika na ukimwi, kwa mwangalifu naye, lakini utakuta sasa kijana na mwinda huyo huyo mwathirika. Maana mtoto mwenyewe unaweza kumkuta mashallah kaumbika kweli kweli. Basi kijana atafanya kila mbinu mpaka akaukue mgomba wake ama akauloweke mguu wake kwenye kile kisima. Sasa kisha uloweka huo mguu wake, sasa atakwenda kutulia pembeni kusikilizia ni kweli ambacho alikuwa ameambiwa ndicho hicho, ama wazee wao walikuwa na wakataza tukusudi wasile vitu vizuri. Sasa matokeo yake mtu anakuja kunasa na yeye pia. Hapa ndipo vijana wengine wanaanza kusema kwamba jamaa alikuwa jaribio kweli, pale kuna umeme. Lakini bado kuna wengine kati yao nao wanataka kwenda kuona kama ni kweli jamaa aliunasa pale ama alikuwa anaruka tu na wengine. Sasa ndipo anapokuja kupata kundi la watu wengi ambao wanaumia kutokana na mitego kama hiyo. Hiyo sio kwa vijana wa kileo tu. Unaambiwa kwamba hata enzi hizo pia za manabii ama wajumbe wa Mungu walikuwepo watu wa namna hii pia. Maana kuna mtu alikuwa anaitwa Toma huyo. Nasikia huyu bwana naye pia hakutaka kabisa kuamini kabisa kwa kutazama hivi hivi na kusikia, mpaka alipokwenda kugusa kabisa ndipo akasema ni kweli kabisa wewe ndiye Masihi na wewe ndiye yule ambaye tunamjua.
Na ndio maana mpaka leo hii utasikia watu wanakuambia kusadiki kwa Toma. Sasa kama ulikuwa hujui, ndio tumekujuza hivyo, maana ndio kazi yetu hapa kama Simulizi Mix kukujuza usiyoyajua na kukujazia hata kwa yale ambayo unayajua pia. Wakati ule Paulo anaendelea kupekua pekua vile vitabu sasa, na huko alikuwa anaendelea kuondoa zile tando za buibui, huku nyuma yake sasa unaonekana moshi ukiwa unafuka kutokea kwenye ile sanduku alilopata kuligusa muda sio mrefu uliopita. Wakati ule moshi unaendelea kufuka nyuma ya Paulo bila hata yeye mwenyewe kujua kinachoendelea, ukaonekana mkono wenye kucha ndefu nyeusi na ukweli kwa mweupe kama umepakwa choka hivi. Ule mkono ulinyosha kidole chake juu na kisha ukageuza kile kidole kumnyosha Paulo bila hata yeye kujua. Hakuna ambaye alikuwa anajua ule mkono ulikuwa umetoka wapi na ulikuwa ni mkono wa nani pia. Cha msingi ulionekana tu ukiwa unatokeza kwenye ile sanduku, tena mara baada ya ile sanduku kujifungua taratibu lenyewe, na huko moshi mnene mzito ulikuwa unafuata nyuma yake. Paulo alikuwa kwenye hatari kubwa kweli kweli ambayo hata yeye mwenyewe hakuweza hata kuhisi, kwa sababu alikuwa ameupatia mgongo ule upande ambao ulikuwepo ile sanduku na ule mkono. Ukilitazama ile sanduku kwa haraka haraka, hauwezi ukakubali kabisa kwamba kwenye ile sanduku kulikuwa na mtu anaweza kukaa na kuenea kabisa vizuri, kwa sababu lilikuwa ni sanduku ambalo halimtoshi mtu kukaa wala kulala. Ndipo hapo sasa linapokuja swali la kwamba huo mkono ulikuwa umetoka wapi, na ulikuwa unaonekana kabisa na mkono wa mtu mzima, maana ulikuwa na hadi manyoya ama vinyororo kuashiria kwamba huo mkono ulikuwa ni mkono wa mtu mzima kabisa, wala sio mkono wa mtoto. Na kama ungekuwa ni mkono wa mtoto, basi tungeweza kukubali kabisa na kweli kuna binadamu yuko humo ndani, alikuwa amefungwa ama alikuwa amewekwa. Huku Paulo alikuwa anaendelea tu kupekua baadhi ya vitabu, na huko nyuma yake ule mkono ulikuwa unaonekana kuendelea tu kumnyoshia kidole. Ule mkono sasa ulikuwa unaonekana kuanzia kwenye kiganja mpaka eneo la karibia na kiwiko, na sehemu iliyobaki ilikuwa imeingia kwenye sanduku. Na tena ulikuwa huonekana vizuri kwa sababu ya ule moshi mweupe uliokuwa unazidi kutanda sakafuni kwenye kile chumba. Kwa bahati mbaya sasa ule moshi kila ulipokuwa unakutana na zile nyuzi za buibui ulikuwa unaonekana kukamata kama barafu na kisha unatanda kwenye ile eneo hadi ule utando wa buibui ungegeuka na kuwa mweupe kabisa na mnene. Unaambiwa kwamba hata wale buibui ambao walikuwa bado wako hai kwenye zile tando walikuwa kila wakiguswa tu na ule moshi basi wanaanza kuongezeka maumbo na kuwa makubwa. Bado Paulo anaonekana kuendelea tu kupekua vitabu. Mara sasa alianza kuona ule moshi ukizidi kusambaa kwenye kile chumba. Paulo akabaki sasa akiwa anashangaa ule moshi tu, lakini pale pale akaanza kusikia kama mtu alikuwa anazungumza maneno ambayo hakuwa anaelewa kabisa. Taratibu sasa Paulo usoni alianza kuonekana na hofu. Macho yake alikuwa anayepepesa kutafuta mtu aliyekuwa anazungumza alikuwa ni wapi. Ilikuwa ni kama sauti fulani ya kizee ambayo hii ilikuwa anazungumza huku kama ilikuwa imejaa mate mdomoni, ni kama mzee alikuwa hana meno kinywani mwake hivi. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa hayaeleweki kabisa masikioni mwake, na cha zaidi ambacho Paulo aliweza kusikia lilikuwa ni jina lake ambalo mzee huyu alikuwa amelitaja. Basi ile sauti ilikuwa inaendelea tu kusikika kwa chini kwenye masikio ya Paulo. Ndipo sasa Paulo alipoanza kuingiwa na hofu alipokuwa anasikia sauti hiyo, na kwa akitazama sakafuni alikuwa anazidi kuona ule moshi mnene mweupe ukizidi kutanda na kufanya hata miguu yake isionekane vyema. Kila ambapo alikuwa anajitazama miguuni, alikuwa anaishia kuona miguu yake kuanzia magotini kuja juu, lakini huko chini alikuwa haoni kitu zaidi ya ule moshi mnene mweupe tu. Hakika ilikuwa inazidi kumtia wasiwasi kweli kweli Paulo. Na tena ukichanganya na ile sauti ya ajabu ajabu iliyokuwa inasikika kwa mbali, ndio kabisa ilikuwa inazidi kumchanganya kichwani mwake bwana Paulo. Wakati Paulo sasa anaendelea tu kushangaa ile hali, na kwa alikuwa anatazama sakafuni kushangaa ule moshi uliokuwa unazidi kuongezeka, ndipo sasa alipoweza kuona baadhi ya buibui wakiwa wanakimbia kwenda ukutani, na tena walikuwa ni wakubwa kuliko hata maumbo yao halisi. Ile hali ilikuwa inazidi kumshangaza Paulo mara mbili yake. Alibaki akiwa anawatazama tu wale buibui ambao walikuwa wanakimbizana kwenda ukutani nyuma ya kabati moja la vitabu. Mwanaume sasa akanyanyua mkono wake wenye tochi hadi ukutani kule kule ambako alikuwa anakimbilia wale buibui. Alijikuta akiwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kuona kivuli chake kikubwa kupita maelezo. Alibaki akiwa anashangaa tu kivuli chake mwenyewe, na kwa alikuwa anaona kama kuna mikono mingine ilikuwa imejitokeza chini ya mikono yake ambayo alikuwa nayo. Alibaki kujitazama tu, lakini alijikuta yuko sawa, na kila ambapo alikuwa anatazama ukutani kwenye kivuli chake alikuwa anaona kwamba alikuwa na mikono minne, na tena ile mikono mingine ilikuwa inazidi kwenda hewani usawa wa kichwa chake. Paulo alikuwa anahisi kuchanganyikiwa, maana kila ambapo alikuwa anatazama kwenye mwili wake alikuwa anajiona yuko sawa kabisa kama ambavyo alikuwa ameumbwa na Mungu wake, lakini kwenye kivuli chake pale ukutani alikuwa anaonekana ni mtu wa ajabu kweli kweli. Wakati Paulo akiwa kwenye hiyo hali ya mshangao, mara ghafla sasa ulionekana mkono umemshika begani, na pale pale Paulo akashtuka na alikuwa anageuka nyuma kwa hofu kweli kweli. Kwa haraka ndipo sasa alipomwona Doreen. Hii nyumba sio ya kawaida kabisa, tuondoke haraka, Doreen alizungumza vile na alikuwa na hema na macho yake yalikuwa kwa Paulo tu muda ule. Paulo hakuwa na jibu, alibaki tu akiwa anamtazama dada yake Doreen kwa mshangao bila kuzungumza lolote ile. Lakini kabla ya kutoka kwenye kile chumba, Paulo akawa anatazama chini sakafuni, akawa haoni tena ule moshi wala akawa haoni tena kile kivuli chake kikubwa kilichokuwa na mikono minne. Zaidi alikuwa anaona tu giza la mwanga na tochi zao tu. Wakaona isiwe shida, walianza kuongoza wote wawili na kusudi watoke kwenye kile chumba na kisha warudi kule sebuleni wakawatafute wenzao na kisha waondoke zao. Je, watafanikiwa? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Simulizi yetu inaitwa Nyumba Namba 6.